Good morning, good afternoon, good evening, depending where you are getting me from. Welcome to our live stream. In case you are seeing me for the very first time, my name is the Lucky Mum Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia, and I create awareness of what happens in the Middle East. Today I've decided to pin my link. That is the link of my YouTube channel. If you have not subscribed, you are missing a lot. So sometimes I do post, but I in YouTube na huwa sipati nafasi ya kushare Facebook. You can just subscribe to my channel and learn more. I have a case here and nimeamua kukuja live, we share it together, tusaidiane. There's this lady ako Saudi Arabia, 1 week old. She has been my fan tangu akuwe huku nyumbani Kenya. Na alikuwa anasema, "Lucky Mom, hiyo Saudi Arabia inakaa aje? Nataka kuenda, nataka kuenda." But finally ameenda. Amefika Saudi Arabia, amekaa one week, amekemboi. Saa hii anatumia different phone numbers akitafuta msaada. So she's like, "Lucky Mom, unaweza nisaidia nirudi nyumbani?" Namuuliza, "How old are you in Saudi Arabia?" Anasema, "Nimekaa one week nikakemboi, lakini hapa nje maisha imenikalia ngumu." So I'm like, "Are you not the lady mwenye ulikuwa unaniuliza kama Saudi Arabia ni mzuri? Umefika aje one week umeshatoroka kwa boss? Saa hizi one week hadi uko na marafiki wenye unaweza kutumia simu yao." Edina Kwamboka, morning Lucky Mom. Morning to you Edina, how are you? Anyway, nawakaribisha kwa show. Nimeona watu 24 tayari wameingia kwa show na nataka tufike 30 tuanze show kiasi. Tuongee, tuelimishane. Najua kuna mtu mgeni saa hizi, maybe this is your first time unasikia jina Kemboi. Kemboi ni maid ambaye ametoroka kwa boss, hana papers zozote so za kumidentify kama huyu ni Lucky Mom anatoka Kenya, hana chochote. Yeye ako tu, ako tu, ako tu. So tumepata msichana mmoja Mkenya amekaa one week Saudi Arabia, ameshatoroka kwa boss, so amekuwa Kemboi one week. Ananiambia, "Lucky Mom, unaweza nisaidia nirudi nyumbani?" So I'm like, how now? How? Halima Abdurrahman following, thank you. Rose Kwamboka, hi mom. Fatima Nasmia anasema, "Good morning Lucky Mom, nakupenda nikiwa Saudi Arabia." Thank you, nawapenda pia mimi Fatima. Saudi Arabia pia ndio imetuleta hapa hivi, tuko hivi vile tuko. Jane Wanja Wakari anasema, "Sasa rafiki, poa sana." Evastika Udama, my morning my dear, morning to you. Sijakuwa online kwanza, I have to tell you nimekuwa busy and I want to appreciate kwanza my fans, the Lucky Mom family, those employers who have trusted what I do. Niliambia watu kama watu hawawezi enda Saudi Arabia, we can find a solution here at home. So nilianza bureau inaitwa the Lucky Mom Local Nanny Bureau. Nina connect employers na maids wenye wako Kenya, hata wanaume wale wenye wanataka kazi, unaniambia tu na unapata employer pia mwenye anataka ananiambia. So far nimepeana watu, I've connected some people na naweza furahia niki make difference in somebody's life. So I appreciate your efforts and thank you for supporting me hapo sasa. So niko hapa. So hata kama nimeanza bureau haimaanishi siwezi ongea na watu wa the Lucky Mom family. I have to share nikiona kama kuna kitu inaweza saidia mtu mwingine mahali fulani, I do share. So Nyaria Semba anasema, "Hi there, how are you?" Emma Weru anasema, "Morning Debra, morning." Frawa anasema, "I'm telling you some ladies are not serious. Me, I've worked like a housewife for more than 4 years. Let them be serious." Exactly. Sharon Chiroko anasema, "Morning mom, following you from Mailine, Uasin Gishu County." Thank you. Elizabeth Cheka anasema, "Hi sis from Nairobi, love you." Thank you Elizabeth, I love you too. So hasa huyu msichana mimi hata nashindwa namsaidia aje. Nikimwambia, nikamuuliza, "Ulikuwa na shida gani? Ulikuwa na shida na bosi wako ndio ukatoroka?"
Akasema bosi wake hakuwa anampatia food. Ati bosi wangu hakuwa ananipatia food na akaniambia nikisema ataniua. Najua kuna watu wanafanya kazi Gulf. Kuna watu wanafanya kazi Gulf na hii statement tu ukisikiza tu hivi unasikia I make sense. Mi naambianga watu, mtu hawezi kukununua 500,000 money ufike hivi alafu akunyime chakula, wewe ni mgeni wa one week. Huwa they know how to pretend by the au Waarabu watakukaribisha hiyo wiki ya kwanza vizuri mpaka uone umefika. Hawawezi taka kukuonyesha picha mbaya. Nataka watu waniambie wale wenye wameingia Gulf, kama umewahi kazi Gulf, if I'm lying useme enyewe hapo Lucky Mom umedanganya. So huwa wanakukaribisha vizuri, usiwajue zaidi kwanza, ndio waone kama utawini trust yao uwafanyie kazi. So yeye akasema one week amenyimwa chakula. Morning this Mariam, how are you? Amenyimwa chakula one week, amekemboi, ako na marafiki, hasa anatumia different numbers. Sasa anasema huyu ni ya beshte yangu mwingine, huyu ni ya beshte yangu mwingine, huyu ni ya beshte yangu mwingine. So nikamuuliza, my dear, umeongea na agent wako? Akasema mimi niliogopa kwa sababu niliona hao watu wataniua. So I'm like, sasa ukiambia Lucky Mom, unajua Lucky Mom the only thing atafanya ni kuweka hii kwa mtandao. Na sasa si hata huyo hao watu si watakuona kwa mtandao wakutafute wakuue. Unang'ang'ana, unasema unataka kwenda Saudi Arabia, unafika maisha inakukalia ngumu na one week unakemboi tena kukemboi, ukifikiria umepata mahali pazuri, unasema tena afadhali sasa hata nyumbani Kenya. Utakuwa unafanyisha nani hiyo kazi? Stella Kemunto anasema hello Mom Debra, how are you Stella? Halima Abdurrahman, mimi nimefanya 9 years now. Wale watu wanajua kazi yenye wanafanya. Suzy anasema hello mom. Acha nione guys. Najaribu kupika chakula yangu isiungue kwanza. Okay. So niongee, nimetoa chakula ilikuwa inaungua. Huyo anasema huyo msichana waache mchezo kabisa, watu tunafanya kazi na tunavumilia, tuko karibu kumaliza, tuko Kemboi. Thank you Nasimio for sharing that one. Hi, one week na Kemboi ni trick sana, wacha mimi nikae kwa hii contract na masiku zikapita. Hiyo ni uongo. Alikemboi alifikiria nje ni kuzuri, vile alitoka akaona ni ndoto mchana. Inakuanga hivyo. By the way, kuna watu wanapendanga kucheza na akili za watu. Umecheza na akili ya Mwarabu, amekulipia ticket, amekutafutia visa, umefika kwa nyumba, umetoroka. By the way, kuna vitu zingine ni laana tu. Hakuna mtu atakaa chini upoteza 1 million na one week. Maybe half a million na one week. Hakuna mtu anaweza kubali kupoteza pesa yake in one week. Hata ile kilio yenye mwenyewe atakuwa analia ndani ndani itakuwa inakuumiza we mwenyewe. Sasa umetorokea Kemboi, atakusaidia nini? Maisha imekuwa ngumu, umeanza kutafuta Lucky Mom. Mimi nitakusaidia aje? Na kama ulikuwa unanifuata kutoka Kenya, ati mimi nafuatanga mafundisho yako eh. Kama ulikuwa unafuata mafundisho yangu, sisemi nachukia Kemboi. I'm trying to create awareness, watu wajue kunaendaje. Hey, watu wananipigianga simu wakati wanaona niko live. Suzy anasema mam, ndio najipanga kuingia Saudi on Monday, please advice before nifike. Nakuja, sijaenda, wacha nione huyu mwenye anapiga. Suzy ndiye anataka kuingia Monday. Saudi Arabia ni kuvumilia. Saudi Arabia is not a walk on the park. Saudi Arabia inataka watu wavumilivu na ujitolee, ujue kwa nini umeenda Saudi Arabia. Saudi Arabia ni ya kuvumilia my dear. Ikiwa umejitolea, ukiona mtu amejituma Saudi Arabia anajua kitu yenye imempeleka pale. Hiyo ndio naweza kuambia. So huyo msichana ni muongo. Alikuwa anafikiria zile vitu zenye alikuwa anaambiwa huyo tayari hata ni mtu mwenye alikuwa amekemboi tayari ikiwa Kenya, lakini alikuwa anatafuta njia means za kufika pale ndio atimize ndoto. So amefika, ametimiza ndoto yake na one week. Amefika hapo nje, amepata maisha ni ngumu. Nataka kuambia mtu kwanza mgeni.
Lilian, kwanza ni vizuri Lilian umesema. Lilian anasema sasa one week hata anajua choo inaitwaje shule wa Kenya tuache mchezo. Unajua Lilian anasema wachana na huyu msichana kabisa, sisi hapa tunavumilia. Wacha nikuambie, Mwarabu akiajiri hata makemboi watakuambia. Akikuajiri ufanye kazi, ana assume ni kama umezoea, unajua kazi. Wacha sasa niwaambie watu because I've shared with Kembois wala ni marafiki zangu. Mwarabu akikupea kazi yake anajua unajua kazi. So ana assume mpaka unaelewa Kiarabu, unajua kila kitu. So atakuwa anakurushia kazi mingi, anakuachia hiyo nyumba yote ufanye na hujui. Lydia anasema hey mom, good work, keep it up, nitumie namba yako, ingia inbox yangu na kupatia. Masi anasema watching from Saudi, juzi tu Fazo amekata, imenipita hiyo yako. Silpa Mtasha anasema hi mom, watching from Riyadh, Saudi Arabia, I love you mama, wacha kione Saudi si mchezo, inataka maandiko or else utoboi. Exactly. So nataka kuambia Mwarabu akikupea kazi kama we ni Kemboi ana assume unaelewa Kiarabu yote, unajua kazi zote, unajua kupika, unajua kila kitu. Saa hii umekemboi na one week, hujui hata mwiko inaitwaje, hujui hata kijiko inaitwaje. Hasa ndio unaona sasa watu wanaenda wanapigwa na Mwarabu sasa mpaka unadhani huyo mtu ako kwa contract. Unapigwa tu. Naona kuna watu wanataka kuongea. Nikikujoinisha hapa kwa live, ukiona hakuna sauti usitoke. At least naweza taka kupatia watu time wachangie kidogo, ndio tuone tutafunzana aje. We have to do this mpaka tukue na sanity, ndio watu wajue wenyewe hii sio ya kucheza, because I'm not going to help that lady. Pia mimi mwenyewe sina uwezo ya kumsaidia. Sasa nitamsaidia aje? Nitamsaidia aje? Juu ukishatoka kwa Mwarabu hivi anasema anakureport. Kila kitu inakuwa cancelled yako, unakuwa illegally there. So wewe uko wanted na polisi. Hasa mimi nitakusaidia aje mama? The only thing ninaweza kukusaidia ni kukuanika tu hapa hivi na watu wa learn from what you are doing. Olga anasema hello the luck mom, mimi nangoja uniconnect job Westlands, sitaki mambo ya job za nje. Nimechoka, nilikuwa Lebanon na sitaki kurudi huko. Hope mipango iko sawa. Asante. Mi sina ubaya. You just register with us, upeane details. By the way, nilikuwa nimepeana details refu. Watu wanasema sijui ni evidence ya Azimio, sijui ni nini. But nataka kukuambia, ukienda kwa mtu mwenye akujui lazima ajue your background. So kuna wale watu wanaona sema hiyo list ni refu, but you have to give your information. Juu mimi sikujui and I'm doing this online. So lazima ukinipea watu wako niwapigie namba wa confirm kama wanakujua. Kwa hiyo story ya bureau. So lazima upeane information yote yenye inaeleweka, ndio hata mtu akikutuma kazi hakuna information. Na hiyo form ukijaza unaipiga picha unanitumia, naifanya photocopy na naiweka kwa file yangu. So ndio maana nimepeana hiyo information. So Siret anasema ni muad. Nitaku add Siret. Kuna watu naona hapa wawili wanataka kuadiwa. Ukisikia nimekuadd au unasikia sauti ni kidogo, usitoke. Usitoke.